Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, tizi la kiungo wa klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam Sharaf Eldin Shiboub sio la kitoto, ndo tunaweza kusema hivyo kutokana na kuonekana katika fukwe za jiji moja pale nchini Sudan akiendelea kujifua kwa nguvu na ari kwa ajili ya maandalizi na kuweka mwili wake safi endapo ligi kuu soka Tanzania bara itaweza kurejea. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Sharaf Eldin Shiboub aliweza kurejea kwao pale Khartoum nchini Sudan kwa ajili ya maandalizi ya timu ya taifa ya Sudan ambayo walikuwa wanashiriki michuano ya kutafuta ile tiketi ya kutafuta michuano ya AFCON mwaka 2021, japo mechi zote zilikuja kuahirishwa kutokana na kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa corona, lakini mpaka hivi sasa ameshindwa kurejea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, akiendelea kusalia pale Khartoum nchini Sudan. Na pia CEO wa Simba alithibitisha kwamba wanatafuta njia ya kuweza kuwarejesha nyota wake ambao wapo katika nje ya jiji la Dar es Salaam, na watatafuta mbinu zote ili waweze kurejea na wakae karantini siku 14 kabla ya kuruhusiwa kujiunga na wenzao ili kufanya maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitizama baadhi ya nyota ambao wako nje ya Dar es Salaam ni kama kina Meddie Kagere, Francis Kachi Kahata, Sharaf Eldin Shiboub, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama na nyota wengine ambao wapo, ikiwemo pia kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck, kocha wa viungo Adel Zrane na baadhi ya watendakazi wengine. Sasa ukitizama CEO wa Simba Senzo Mazingisa aliweza kuliaddress swala hili na kusema kwamba iliwabidi viongozi wa Simba waruhusu wachezaji waweze kwenda kwenye nchi zao kutokana na barua ambayo ilifika kutoka shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA likiwataka kuwaruhusu baadhi ya nyota waweze kutumikia timu zao za taifa. Kwa hiyo aliondoka kwa lengo la kwenda kutumikia timu za taifa, lakini sio kwenda mapumzikoni kama jinsi ambavyo ilikuwa imeainishwa hapo awali. Kwa hiyo baada ya michezo ile ya timu za taifa kuahirishwa na mipaka kuanza kufungwa kwa baadhi ya nchi, basi ndio ikawa changamoto ya nyota hawa kuweza kurejea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukaa katika kambi ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo alichokizungumza CEO ndo hicho, lakini tumeweza kuona baadhi ya picha Sharaf Eldin Shiboub akiendelea kujifua kwenye fukwe mbalimbali katika jiji la Khartoum pale nchini Sudan, na akiendelea kuweka fiti mwili wake, lakini pia akisisitiza baadhi ya mashabiki waendelee kuwa salama kwa kukaa nyumbani na kuepuka tabia zozote ambazo zinaweza kuhatarisha wao kuweza kupata virusi hivi vya ugonjwa hatari kabisa wa corona. Kwa hiyo tusubirie ni njia gani ambayo Simba wataweza kuitumia kuwarudisha nyota wake kama alivyoweza kukutajia. Nyota wengi wa kigeni wako nchini kwao ama wamerejea majumbani kwao kwa ajili ya kuzitumikia timu ya taifa, lakini sasa imeonekana wapo likizo kutokana na michezo ile ya timu ya taifa kuweza kuahirishwa kutokana na kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa corona. Hebu nipe mawazo yako, ungependa ni njia gani ambayo Simba na viongozi wake waweze kuitumia ili kurudisha nyota wake hawa?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.